Kumekucha, Yanga yarejea kileleni kibabe, yaibamiza Dodoma Jiji mabao 2-0. Manara atoa tamko zito. Ama asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Habari kubwa na breaking news wakati huu ni kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara, aliyekuwa msemaji wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, ambaye kwa sasa anahudumu kama mwajiriwa wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, licha ya kwamba amekuwa hahusiki na michezo ama amefungiwa kujihusisha na michezo kwa kipindi cha miaka miwili. Sasa nikukumbushe tu ya kwamba muda mchache uliopita klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans wamerejea kileleni mwa ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya klabu ya soka ya Dodoma Jiji, ushindi ambao umechagizwa na mabao yake Fisto Kalala, King Pele, Mayele. Yanga sasa wanarejea kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wakizishusha Azam FC pamoja na Simba ambao walikuwa vinara kwa nyakati tofauti hapo kabla. Mayele katika michezo miwili iliyopita ligi kuu soka Tanzania bara sasa anafanikiwa kuandikisha mabao 5 akifunga mabao 3 dhidi ya Singida Big Stars katika mchezo uliopita wa ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga akiwa anaibuka na ushindi wa mabao 4-1 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, huku leo hii akifanikiwa kuandikisha mabao 2 kwenye chati ya wafungaji, anakamilisha mabao 8 akiwa miongoni mwa wale ambao wako kileleni kabisa mwa msimamo wa chati ya wafungaji wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa kufuatia ushindi ambao wamefanikiwa kuupata vinara wa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa maana ya Dar es Salaam Young Africans, Haji Sunday Manara kama kawaida yake ametumia mtandao wake wa kijamii wa Instagram ambapo ameshare kipande cha video akiangalia mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Dodoma Jiji versus Yanga na kuandika maneno yafuatayo. Anasema, alhamdulillah, tupo katika ubora wetu, tunapata tunachokitaka, tunafurahisha nchi na watu wake. Sisi ndio Yanga, wengine madanga tu. Thanks wachezaji wa benchi la ufundi na benchi la ufundi, mbarikiwe wananchi wenzangu. NB anasema kama ukinuna na unbeaten yetu, Kanuse Ngada ni dawa na tiba mujarab. Anamaliza hivyo kuandika Haji Sunday Manara kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram akijaribu kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Yanga. Yanga wakiibuka na ushindi wa mabao 2-0, ushindi ambao sasa unaifanya Yanga kwa vinara wa msimamo kwa mara nyingine tena, huku wakiwa wamezidiwa michezo na watangulizi wao kwa maana ya klabu za Azam FC pamoja na Simba Sports Club. Nini maoni yako kuhusiana na mbio za ufungaji bora kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu? Unamuona wapi Mayele? Je, Moses Phiri na wachezaji wengine? Lakini pia nini maoni yako kuhusiana na kile kinachoonekana kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara? Nani unampa nafasi kubwa ya kuibuka na ubingwa? Na nafasi ya kutuandikia kupitia comments hapo chini. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, una nafasi ya kuwa sehemu ya familia yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Lakini wakati huu una nafasi ya kuendelea pia kushare na kulike contents mbalimbali. Ili kuwa mwanafamilia yetu una subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Lakini ili kupata taarifa za haraka zaidi baada ya kuwa sehemu ya familia hii, bonyeza alama ya kengele ama turn on notification on, na utapata taarifa moto moto na haraka za habari za michezo na burudani.